Kwa jina naitwa MZEE Michael Solomon Ole Losai, mtumishi wa serikali mstaafu.
Yamethibitika milele na milele, yamefanywa katika kweli na adili.
Niko hapa kwa huduma. Niseme tu tunashukuru sana kwa ujio huu wa ndugu zetu kutoka jeshi la polisi kwa kuja kutupa elimu ambayo kwa kweli imetuamsha na imeamsha jamii nzima ambayo iko hapa.
Amewapelekea watu wake ukombozi, ameamuru agano lake liwe la milele. Jina lake ni takatifu la kuogopwa. Kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima, wote wafanyao hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele.
Tumetoa elimu nzuri namna ya kuitunza na kuilinda familia zetu, jinsi ya kulea watoto katika misingi inayotakiwa.
Amen.
Kama kuna waliokuwa wamejisahau, sasa kwa kweli wamepata elimu ambayo wanapaswa kufanya nini.
Zaburi ya 45 kwa ajili ya familia ya Gwa Simba. Mstari wa kwanza hadi ule wa saba anasema, moyo wangu umefurika na neno jema, mimi nasema
Naamini kabisa kwamba kwa elimu hii tutapunguza matatizo mengi katika jamii yetu na kwa taifa zima kwa ujumla. Tunaomba elimu ya jinsi hii isiishie tu hapa Kinyamwezi, isambae nchi nzima, ili matukio mbalimbali ambayo hayapendezi masikioni na machoni pa watu yaendelee kupungua, na kwa kufanya hivyo taifa letu litakuwa salama.
niliyomfanyizia mfalme. Ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi mstadi. Wewe u mzuri sana kuliko wanadamu, neva imemiminwa midomoni mwako. Kwa hiyo Mungu
Nashukuru sana kwa ujio wenu, asanteni sana.
Na kwa uchache sana naomba sasa utoe rai moja tu kwa wazazi ambao labda mara nyingi wamekuwa wazito kuwafuatilia watoto wao.
amekubariki hata milele. Jifungie upanga wako pajani, wewe uliye hodari, utukufu ni wako na furaha na fahari ni yako.
Nitoe rai na niwase wazazi ambao kidogo wameshikwa na shughuli za dunia, niseme wamejisahau kwamba kulea familia ni kazi ya wazazi wote wawili, baba na mama.
Katika fahari yako usitawi uendelee, kwa ajili ya kweli na upole na haki, na mkono wako wa kuume utafundisha mambo ya kutisha.
Kuna malezi na kuna matunzo. Wazazi wengi wamekuwa wanaangalia tu matunzo ya watoto, hawaangalii malezi ya watoto. Kwa hiyo ninachowasisitiza waangalie malezi ya watoto.
Mishale yako ni kali, watu huanguka chini yako.
Malezi maana yake kwamba inachanganya matunzo na kuwalea sasa katika misingi mizuri ambayo ndio tunaihubiri.
Limo moyoni mwa adui za mfalme.
Kwa hiyo wazazi wengi waache kuwatunza watoto, kupeleka shule za gharama, wanajisahau hata kuwatembelea, watembelei.
Kiti chako cha enzi, Mungu, ni cha milele na milele. Fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
Wamedampu shuleni, mtoto anajifunza tabia ambazo hazipendezi, ndio unakuta baadaye wanasema kizazi hiki kimeharibika.
Umeipenda haki, umeichukia dhuluma.
Hakijaharibika, wewe hukumlea, ila ulimtunza, ulimpeleka shule ya mamilioni, lakini hukumlea, haukuwa karibu naye.
Kwa hiyo Mungu wako amekupaka mafuta, mafuta ya furaha kuliko wenzako.
Lakini kama unakuwa karibu na mtoto ukamlea katika misingi inayohitajika, huyo mtoto atakuja kuwa kufanyika baraka siku za usoni.
Na tuombe. Mfalme wa amani, Mungu mwema, Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya familia Kanyasansu, kwa namna
Naamini kabisa kwamba tukizingatia hayo wazazi, tutakuwa na taifa zuri siku za usoni. Asante sana.
Shukrani sana kwa muda wako.
ambavyo wamekuwa wema na
Asante sana mtangazaji.
Na mtazamaji wa Sanga Media, tulikuwepo kanisa la KKKT ambalo linapatikana maeneo ya Pugu ya Kinyamwezi.
waaminifu katikati ya maisha yao. Wamesogea kwenye madhabahu yako takatifu kukushukuru kwa matendo.